Wa Azam kiungo wa kati pale ni Mzanzibari huyu anapiga pasi kweli kweli, anaitwa Mudathiru Yahya. Anazungumzwa sana na wanasimba kujiunga naye lakini pia wana mashaka nao kwa kiwango chake huyu Mudathiru Yahya. Unavyomwangalia Mudathiru Yahya akifika pale Simba ataweza kuongeza kiwango au atapunguza kile kiwango chake cha uchezaji?
Mudathiru Yahya ni mchezaji mzuri sana na sio kama kapungua kiwango, hamna, sikuona kama kapungua kiwango kwa sababu Sure Boy walisimamishwa, yeye Sure Boy na Gray Morris, lakini Gray Morris alirudi kwenye squad na yeye Mudathiri alirudi, lakini hakukaa sana. Umeona ligi ilivyo dirisha lilivyofungwa, na yeye akaamua ajitoe pembeni, na yeye Sure Boy alifanikiwa kwenda Yanga. Lakini ukiangalia Sure Boy kiwango chake kwa vile vile, na Mudathiri ni mchezaji ambaye katika namba yake anayocheza ni namba ambayo ni mkabaji, na ukiangalia Simba katika eneo ambalo akiumia Mzamiru Yassin inakuwa ni na shida, au yule Putin Sadio Kanouté shida inakuja ni eneo la kati. Kwa hiyo akimpata Mudathiri haya na imani atawasaidia, na ni mchezaji ambaye soka la kibongo la Kiafrika analijua kabisa, na katika ligi yetu ni mzoefu sana wa miaka mingi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itawasaidia, na pia sio kwamba kwa Mudathiri tu kwamba waridhiki na Mudathiri, walete pia kiungo mwingine wa nje wa kigeni ili waweze pia kusaidia, maana kuna michuano ya CAF Champions League. Ukiangalia Mudathiri yeye experience yake iko shirikisho, sio kule Champions League. Kwa hiyo pia walete mchezaji ambaye ana experience ya Champions League na imani watakuja kuwasaidia katika squad ya Simba.
Bwana, kuna mchezaji wa Diagosto anaitwa Dago, ni fundi sana, aliwafunga Simba nadhani huyu mchezaji. Anazungumzwa sana kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi, na leo pia Hemed Ally alitaka tufanyie surprise hivi kwa wachezaji hao wa kigeni. Unavyomuona Dago kwa kiwango chake kile na squad ya Simba ilivyo, anaweza kuonyesha kitu ambacho ni cha tofauti sana, tofauti na Chama.
Dago Shimanga kwanza ni mchezaji wa raia wa Kongo. Alafu ukimwangalia Shimanga ni mtoto mdogo sana. I think ana kama mwenye miaka 22, 22, 23. Na kusema kwamba anacheza namba labda na Chama, Dago Shimanga yeye ni midfield nayo kama akina Mzamiru. Lakini pia kidogo yule ana advantage kubwa kwamba ana uwezo wa kucheza winga zote mbili. Winga namba 11 anaweza kucheza namba 7, pia anaweza kucheza eneo la nyuma pale, na pia anaweza kucheza eneo la namba 8 ya juu au namba 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kiraka tuseme ki maneno ya sasa hivi wenyewe wanasema ni kiraka. Kwa hiyo Dago Shimanga katika mechi ya Diagosto na Simba alionekana, alijitutumua, na ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha sana pale eneo la kati, alitusumbua sana. Kwa hiyo kwa Simba wakipata saini ile pale, nadhani itakuwa meramba dume, na itakuwa ni saini moja ambayo haitokuja kuwaangusha, na ni saini ambayo itawasaidia katika squad yao ya Simba.
Unamuona Chama kabisa akikaa nje ya benchi kwa Dago.
Sio kama Chama atakaa nje, kwa sababu mifumo inakuwa ni mingi. Mtu anaweza kacheza 3-5-1, mtu anaweza kacheza 4-4-2, mtu anaweza kacheza 3-5 nini 3, umeona 3 labda 3-5-2, umeona, au 3-5-1-1. Kwa hiyo mifumo inabadilika. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo mifumo Dago Shimanga yumo, unaweza kukuta katika huo mfumo Clatous Chama yumo, unaweza kukuta huo mfumo Chama yumo, unaweza kukuta huo mfumo Dago Shimanga kakaa nje akakuwa Saido Kanouté au Mzamiru Yassin. Kwa hiyo sisi tulete tu wachezaji, tujue, tumwachie mwalimu kwamba Chama ataanza, Chama anze. Lakini Chama Chama inaonekana kabisa ile ni mashine ya kutupilia mbali.
Kwa Dago pia jiangalie sana akija wekundu wa Msimbazi.
Bado Dago kwa